Bwana, leo tumekutana na Bwana Kalokola maeneo ya Mbezi stendi ya Magufuli, na ana mengi ya kutuambia. Huyu tunamfahamu kama Kalokola Afande, ana majina mengi sana na sini nyingi za afande au zinazohusiana na uaskari, huwa anaua sana, anaumiza sana, na ni comedian mmoja ambaye anafanya vizuri sana kwenye soko la Tanzania, hapa tukizungumzia movie za Kitanzania. Leo tupo naye katika Mrqboy_tv1. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, fanya kama una subscribe pale chini kama Mrqboy_tv1, uwe wa kwanza kupata habari kutoka Mrqboy_tv1. Nifuate twende tukaungane na askari jeshi Kalokola. Bwana, vipi ndugu yangu?
Ah, safi kiongozi, niambie.
Safi kabisa.
Yeah.
Jitambulishe kwa majina yako kamili kwa ambao asiyekujua, ila sisi tunayekujua tunabaki nayo kama password.
Mimi jina langu kamili naitwa Edison John Kalokola, alimaarufu kama Mjomba Kalokola, Afande Kalokola, Afande Mawenge, mjomba wa jomba, ni mengi tu kwa ajili ya kutokana na kazi jinsi inakuja, lakini wale wengi wamenifahamu kama Afande Kalokola. Soko la sanaa kwa kweli nina miaka mingi sana kidogo. Yaani kwa ujumla kwa haraka haraka niseme na umri wa mtu mzima sasa naenda. Kashafika shule, kashaacha kuolewa, kwa sababu nikikwambia kwa haraka haraka naanza kutoka kabisa tunampata Kalokola ni kutoka mwaka 2009. Sasa ndio Kalokola anakuja. Sasa hujaweka aso. Unajua sisi ambayo miaka ya nyuma tumeaso zaidi kuliko sasa hivi. Watoto sasa hivi huko na huko amepata bahati ya kuonekana. Na zamani na sasa ni tofauti sana. Sasa hivi dunia imekwenda kasi sana. Sasa hivi digitali imekuwa kubwa. Dunia imekwenda resi, unaweza kukaa na simu yako ukafanya kazi yako, lakini zamani ile kuonekana hata kushtua pekee kama hivi na wewe inaonekana kwenye kamera hapa ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ndefu. Sasa hivi kidogo ni afadhali, na tunasema hivyo na ndio maana vijana sasa hivi wamepata bahati ya kufanya sanaa kwa urahisi. Lakini sisi ambao tumesota, ndio maana tuna nidhamu kubwa kubwa, kwa sababu ugumu upo. Sasa na shule kaka, mtu ambaye hajaenda shule na mtu ambaye hajasoma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye mwembe kapata mafanikio anaona ni simple tu, lakini mtu ambaye kasoma, kaajiriwa, kafanyaje, anajua process zake zikoje. Kwa hiyo sanaa ya zamani na sasa kidogo ya zamani ilikuwa ni ngumu kuliko sasa hivi. Mafanikio ya sanaa kwa upande wangu mimi na mwaka wa zamani na wa sasa ni vitu viwili tofauti. Sisi tumekuwa katika mazingira ya kuitafuta sanaa kwa umakini sana na kwa ukubwa na uweledi wa hali ya juu pamoja na nidhamu. Umeshanipata? Watoto sasa hivi akipata hata dakika mbili ameposti, amefanyaje? Mimi utajiri wangu au sanaa yangu imenipa nini na kifahamu mimi. Na ndio maana mpaka sasa siwezi kuweka bayana bwana 1 2 3. Lakini mimi binafsi hata familia yangu inawezekana sijui kwamba huyu anafanya nini anafanya, kwa sababu sisi wakati tunajifunza hatukutafuta kwa sababu ya kupata mahali au kupata kitu. Tulitafuta sababu ya kipaji. Sasa hivi sanaa imebadilika, ipo kwa sana kibiashara. Kwa sisi tukuta zamani, imetukuta sasa, tunakuwa na nidhamu ile ile kwamba kile tulichokuwa nacho ni cha kwako. Ukweli halisia wa zamani, sanaa ya zamani sisi haikutulipa kama inavyolipa sasa. Kwa na sisi sasa hivi inabidi turudi kwenye usasa ili sanaa iweze kufanyaje? Kutengeneza malipo. Zamani ilikuwa ni kipaji tu. Sasa hivi sanaa ni malipo. Ndio maana watoto sasa hivi tuseme kiukweli kiuhalisia wanatupita kwa ajili ya nyakati zilizokuwepo. Ni nyingi sana, ni nyingi sana. Na mimi sijaanza leo. Isipokuwa ni mimi sio mtu wa kelele na sio mtu wa interview blaza. Mimi ni mtu wa kufanya kimya kimya. Mimi ninachokiamini ni kufanya watu wakaona. Hata shabiki haipaswi kumpa nguvu kubwa kumshawishi, inabidi yeye mwenyewe akutana na wewe, huyo ndo anawadhati kuliko kumforce. Kwa hiyo mimi nina kazi nyingi, ila niwaambie washabiki zangu kazi nyingi zinakuja na kazi nyingi zipo. Ukiingia kwenye Afande Mawenge unakuta kazi zangu. Ukiingia kwenye Karo Entertainment unakuta kazi zangu. Sasa hivi tumekuta tuna taasisi kubwa ambayo mwanzilishi ni mimi. Inaitwa Network. Wana network hata wewe. Kwa maana network tutakaa sehemu moja, tunazungumza kitu ni cha taasisi. Na wale wengine wako nje nchi, wengine wako wapi, tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo zote hizi ni katika miradi mbalimbali ambayo inakuja, mingine ya serikali, mingine ya binafsi, ambayo Karo Entertainment inaleta kazi nyingi sana. Wajipange.
Na kuwekea majina matatu ya comedian chipukizi. Kuna Ndaro, Leonardo na TXDULLAH. Hawa watu unawazungumziaje kwenye soko la comedian sasa hivi?
Kwanza wale naozungumza ni wadogo zangu. Of course, actually wengine nafahamu kwa kukutana nao, wengine sijakutana nao, lakini nasema wanafanya vizuri.
Blaza, mimi nafanya kila aina ya sanaa. Na waingia Tanzania sometimes labda hawajui. Na mimi kabla hata ya wale, huyo kiongozi wao ni kati ya mtu ambaye mimi binafsi sitakagi sanaa kujaribiwa. Bwana testi mpando shuka, lakini mimi stage naifahamu. Na kuchekesha najua kuna ugumu gani. Kuchekesha kushuti brother simple, sio karudia. Lakini uchekeshaji wa watu kwenye stage wana stress yao, wana madeni yao, na nchi imejaa mikopo hii kaka. Kuna watu waendi pale kwa sababu ya kucheka tu, wanaenda pale kwa ajili ya kujiliwaza. Kwa hiyo mpaka umchekeshe umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wote wadogo zangu wanafanya kazi nzuri. Na mimi bahati nzuri ni mtu ambaye anafuatilia. Lakini kati ya watoto watatu kuna mwingine anaitwa TXDULLAH yule. Ni mtu. Wao wengine ni wadogo zake, wanafanya vizuri lakini anafanya kazi nzuri zaidi ya hao wengine. Hao wengine wanakuja sasa hivi kwa sababu sasa hivi siku hizi watu wanatumia sana mitandao. Hata yule TXDULLAH akipata mtu akishindana naye, piga naye kelele ta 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 ta. Lakini kati ya watu ambao umeniuliza hao ni wengi, mimi yoyote anayechekesha, anayefanya sababu mtu wa kufurahi. Umeona? Lakini yoyote anayepanda stage na akachekesha yoyote, nimesema yoyote, na mheshimu sana. Lakini kwa kuwa umeniuliza hawa watu, ila ukiniambia TXDULLAH, brother anafanya vizuri kuliko hata wengi. Hao wengine kwa sababu ya wanatumia mitandao vizuri.
TXDULLAH
Mtu yule anafanya kitu.
anaumiza sana.
Anaumiza ya kwanza kabisa, ili uwe msanii mzuri ni heshima, respect. Uwe cameraman, uwe msanii, uwe mwimbaji, uwe mtu yote, mradi kioo cha jamii. Cha kwanza kabla hata kipaji, nidhamu. Watu hicho hakijui. Nitakupa mfano mdogo sana. Kuna bwana mdogo anaitwa Jackson. Ushanipata? Yule jamaa location kwanza aongea, yapiga kelele, unachomwelekeza ndio anachokifanya. Lakini kuna msanii mwingine anaitwa sasa hivi ndio anamuita Mkamba si nani. Sasa bwana ana vitu vingi, ni mtu ambaye ni utendaji. Lakini wasanii wa sasa ni wasanii ambao tuliletewa. Mimi nataka niongee leo watu wajue ukweli. Wakubwa zetu waliotangulia sasa hivi wengine sitaki wa mention leo, lakini kuna siku nitakuja kumzungumzia. Ndio waliotuletea wasanii waliotoka mtaani. Mtu kama Enda Umisi anampa simu. Kakutana na Kidali kampa simu. Hajui kama anajua kuigiza, hajui kama anajua chochote. Wanawacha watu ambao zamani sisi tulipita kwenye vikundi, na ndio sasa vikundi vile vimeisha. Ile ni elimu. Na ndio maana mchezaji mpira yoyote, hata Cristiano Ronaldo sasa hivi lazima atoke mazoezini ndio aingie uwanjani. Lakini siku tunatia wasanii tipko moja kwa moja anaingia wanacheza mpira, wanafanyaje, wana gani, wanaenda kuigiza. Kwa hiyo ili uwe mchezaji mpira mzuri lazima utoke mazoezini. Sisi turudishe vikundi. Tufanye vikundi ili tuweze kufanya sanaa nzuri, ndio unaweza kupata msanii mzuri. Msanii mzuri ana vigezo kama vitatu. Cha kwanza, heshima blaza. Respect kwa watu yote anapoishi. Cha pili, uwe na kipaji cha kweli, sio cha kufundishwa. Kufundishwa kunakuja ziada, kujua jambo fulani. Cha tatu ambacho ni cha mwisho, uwe na passion ya kile kitu. Ndio siri kubwa sana kwa msanii. Lakini nje na hapo blaza, nitakwambia unajua kuigiza. Kwa sababu sasa hivi kamera zipo, wanajishuti, wanafanya lakini kama huna hivi vitu vitatu, bado utakuwa msanii na hata ukibebwa. Sasa sio hapo wasanii sasa hivi tunamuona yeye ni kubwa na nini na nini, lakini ukimwona pale unaona mweupe.
Okay, kumekuwa kuna skendo fulani au tetesi za ukabila ukabila kwenye soko zima la tamthilia. Kuna watu wanasema kwamba ukiwa Lamata utakuwa Lamata, ukiwa Kabirigi utakuwa Kabirigi. Aweze akatoka Kabirigi akaenda kwa Lamata. Hebu tuweke sawa, hii imekaaje mzee wangu?
Mimi nataka niyo nizungumze kwa ukubwa, watu wa Tanzania wanielewe. Wasanii sisi Tanzania tuko wengi sana. Lakini ule umakundi, nizungumze kweli, umakundi ndio unaua sanaa yetu. Brother, unaitiwa script hapa, kama hujaitiwa dakika 2, dakika 3 unaambiwa kuna mwingine yuko njiani. Unaambiwa bwana namba 2 kama Kalinga namna gani? Msanii wenzetu ndio anaheshimu. Na hiyo inatokana kwamba kama una kipaji utababaika. Umeona mimi brother, mimi bila kunilipa kanitengeneza mazingira utaona kama namna gani. Kwa hiyo inakuja umakundi kwa sababu kila mtu atakale na mtu wake, amnyanyase mtu wake, amnyime haki yake. Sababu wewe si wa kwangu, hata usiponilipa sipigi kelele. Na ndio maana ule umekuja kwa kimakundi. Cha tatu, Tanzania hatupendani. Ukweli ni huo, wataka wasitaki, sisi wasanii hatupendani. Serikali inajitahidi kutupa mikopo, lakini kwenye mikopo wanaenda wasanii kadhaa, wanapeana majina, wanapeana nini. Wanasikia mama akatangaza ziara ya kwenda wapi wapi, watu wa sasa hivi wanaungana. Mimi ndio nakwambia kweli. Tunapigana nazi mchana mchana, mama akatangaza safari hata hawajaitwa, tunapigana nazi mchana. Ndio maana bongo movies tunasema sasa hivi. Ni ile nikamwambia ni mimi sihitaji bongo movies, nataka tuzungumzie sababu kwa ujumla. Tunarogana kwa sababu hatupendani. Tungekuwa tunapendana, haya mambo hayasingeweza kuwa yanatokea.
Sababu hatupendani, na ndio maana mambo yanatokea. Kila mtu anataka tu awe ubinafsi. Ubinafsi ndio unakuja kutuharibu blaza. Lakini kama tukawa tunapendana, sanaa ni kubwa, tungekuwa ni wamoja. Na ndio maana sasa hivi ukipewa msimu huu akapewa mtu mwingine, wala anaenda timu nyingine na watu wake na aliyokuwa nao. Hata kama unajua uitwi. Kwa sababu sio timu ile. Sanaa yenyewe hivyo. Watu wanataka kuwa wanatoka nje, wanatoka Canada, wanatoka Nigeria. Na ndio maana mimi mwanzo nikagusia kwamba kuna kitu kinaitwa network. Wana network ni dunia nzima. Ambayo naweza kupata msanii kutoka Kenya, nikapata msanii kutoka Nigeria, nikapata msanii kutoka Ghana, tukafanya sanaa. Lakini sanaa ya kibongo kaka, hapa hapa Manzese na Kinondoni hatuitani. Kuna sanaa hapo? Hatupendani. Ni kweli makundi hupo, lakini si lengo la vyombo vya habari. Sio lengo la television zetu za Tanzania. Zinapenda tu wamoja. Hata Mheshimiwa Rais ndio maana anasoma mikopo tu nini, lakini kitu ambacho hakijui na waniite popote na kupa shahidi. Hatupendani wasanii wa Tanzania. Tunarogana. Hatupendi maendeleo. Ukitoka leo kesho, na ndio maana hatuna star wa kweli. Watu wanamsingizia oh, Marehemu Kanumba, hakuna mtu kama Marehemu Kanumba. Marehemu Kanumba ni kweli alifanya vizuri, alitengeneza kazi nzuri kwa jitihada zake binafsi. Sisi ukienda huko unavuta shati blaza. Ukienda wapi unavuta shati. Kuna watu wengine ni madalali, sio wasanii, ni madalali wa sanaa. Hawafanyi sanaa, hii awali madalali. Ukienda hivi unavuta, ukienda hivi unaingia hivi, ukienda unaingia hivi. Hatuna wasanii wa kweli, wa kweli hawaitwi. Wanafiki ndio wanakuwa wako mbele. Na unafiki ule ule unaotangulia kuliko kazi yenyewe. Na ndio maana wanaojua hawaonekani, wasiojua ndio wako mbele. Tukitoa haya mambo blaza, sanaa yetu inasonga mbele na inafanya vizuri zaidi. Yule kwanza watu wanamuita Rukamba, wanamuita nini? Mimi namuita Saidi. Saidi Adam jina lake la kuzaliwa. Ni upande mwingine ni tujue tunalingana kiumri kidogo, lakini ni ndugu yangu kwa mwingine kwa sababu tunalingana, kakangu, mdogo wangu, ni mtu ambaye tumefanya sanaa well back nyuma sana, lakini ni mtu ambaye namwamini sana katika upande wa sanaa. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kubwa, na niwaambie Watanzania kama wanampa nafasi ya series ya aina yote, sababu mimi nimetangulia, tumefahamia tayari, nimeshatangulia kwenye sanaa, nishaanza kujulikana kufanya moja mbili tatu, lakini kati ya mtu ambaye mimi namwamini, ukinikumbusha hata usiku na kuambia huyu Rukamba ukimpa nafasi hujapoteza, na ni kati ya wasanii ambao ni nuru, wakimpa nafasi yule bwana anafanya action, anafanya mpenzi, anafanya kila aina, ndio msanii ambaye akakomaa, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu, ukiniamsha sasa hivi nakwambia yule ni mtu anafanya vizuri, ni mali mali ambayo inatakiwa iende sokoni, lakini watu kama kusema.
Kifupi ni mali.
Lakini nikwambia katika mtu ambaye yuko katika mkakati wangu, anafanya zote, lakini kwa sasa nataka nimvute vute kwenye sababu Watanzania wengi sasa hivi wanapenda sana kucheka, kufurahi. Namvuta kule, wakati anapiga serious, mimi napiga vitu vyangu. Nahakikisha kwamba Watanzania watamjua. Na mimi ndio mtu wa kwanza nitamuingiza kwenye soko, kwa sababu namwamini na watu wa Tanzania watamnunua, watake wasitake, sababu nitafanya naye kitu watu wataona. Na hapa ninapokuambia, tulikuwa nyuma tulikuwa tumefanya jambo hapa, unaona kuja Mbezi hapa, niko naye bwana Rukamba. Kwa hiyo nahakikisha kwa kila jambo mwaka huu atajuta. Kwanza niwaambie kwamba mashabiki zangu nawapenda sana. Lakini niwaambie kitu kimoja, wajue kutambua kizuri na kibaya. Tuwe kama mtu anayechambua mchele, wajue kama chwe yako wapi, mawe yako wapi. Na bahati mbaya mashabiki zangu mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu muda mwingine analazimishwa kuletewa vitu vingine ambavyo hata kama sio chaguo lao. Lakini niwaambie kuna watu wapo, kuna wasanii wanafanya vizuri, wasiende kimakabila, wasiende kivikundi, kwa sababu tasnia yetu, lengo la vyombo vya habari au lengo la TV sio kuleta kimakundi. Umetoka Kigoma, umetafuta Kigoma mwenzako. Tumeona watu wametoka sio wapi wapi, wamekutana ukoo ukoo tu, cheza kiukoo ukoo mwanzo mwisho. Tukiacha utimu tunakuwa kama nchi. Mwaka uliopita nilikuwa Nigeria, wenzetu kule Ghana, wapi Uturuki, wapi huko walikusanyika hapo Nigeria, watu wote unaona wanafanya kazi kwa umoja na wako mbele sana. Sisi Tanzania, huu kabila Mwalimu aliukataa. Tunafanya kazi kwa makundi, Mnyakyusa, si Mwaya, si Mwe, si ni si lengo la sanaa yetu. Na ndio maana leo nimuuliza si Lamata na watu wake, si nani ana watu wake, si nani ana watu wake. Lengo silo hilo la serikali yetu, na lengo sio hilo la nchi yetu. Mheshimiwa Rais anatoa mikopo kwa ajili ya wasanii, lakini wewe kwenda kupewa mkopo upewi. Msanii huyo huyo ndiye anajidai kiongozi. Cheti cha kuzaliwa anakudai wewe, akitoka hapo yeye atakajue umri wako ulizaliwa kutoka hapa atakudai kitabu, yani kazi ya NIDA anaifanya yeye. Sasa huwezi kushindwa kuelewa kwamba huyu mtu hana nia ipi. Anatoka kwenye kusaidiana anakuja wewe kitambulisho cha una NIDA, cha NIDA una.
Toka hapa tunakwambia wewe sio Mtanzania. Toka hapa tunakuletea na figisu. Tunapigana nazi mchana mchana. Mimi sikufichi. Mheshimiwa Rais juzi katangaza safari. Katangaza tu wana alipotangaza kwamba ataanza na wasanii wa kuigiza, mimi nakwambia ukweli, vibuyu vinalia. Watu wapiga vipi mheshimiwa anaita watu. Na ndio maana miemko yetu, ndio maana hata wa Bongo Flava wanatuacha kimaendeleo kwa sababu ya kutokuwa na staff pendani. Tunapigana nazi. Mtu anapiga kibuyu mpaka unaona sana unasahau, unapewa script unasoma masaa 4, maandishi huyaoni. Take two, take two zinakuwa nyingi, msanii mkubwa hujui hata kusoma, anakuambia wanakutoa akili, hujui kusoma, ushafika kibuyu. Brother, sasa ni wakubwa lakini tumekomaa huko mtaani kwa sababu ya vibuyu. Ila niwaambie kitu. Mwisho wa mchawi ni maendeleo. Sisi tunafanya kazi. Lakini mimi hichi kitu nitakisema, hata waniite Ikulu, nitawahakikishia mheshimiwa una nia njema, ila wasanii wako hawana nia njema, tunapigana vibuyu, ndio maana hatufiki. Wasanii tupendane, tukae pamoja, tufanye sanaa, hapo ndo tutagundua tu au tuchuje. Unasikia mtangazaji? Tuchuje, chuya tuweke pembeni, tuweke pembeni. Wanatetea watu, mtu katoka kula na kidai, amepewa simu. Mtoto katoka kwenye kuingiza simu yote, ana kishundu tu ni kapita pita, kapewa simu tena kapewa umemkata. Mtu umepiga naye mazoezi miaka yote mweusi kama mimi, eti yani sina muonekano. Nani kakwambia? Sanaa na kipaji na sura vinaendana wapi na wapi? Tuache uchawi. Bwana asante sana bwana Tanzania. Tuchague kitu chema. Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Tanzania, tusipigane nazi.
Bwana Watanzania, tusipigane nazi, tuishi na hiyo password. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yangu kama Mrqboy_tv1 ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ninapopandisha taarifa zangu mpya kila siku. Hiki ndo kiwanda cha mastaa. Next time tukutane.